Ndani utoki.
Sasa sitoki vipi? Tushamaliza au bado tunaendelea?
Sasa utajua kama tunaendelea au tuendelee. Wewe unajifanya wewe chizi. Sasa ngoja niwaite wanaume wenzio waje kukuonyesha kama ulichonifanyia mimi, afu tuone. Tulipiziane. Tena ngoja nikuonyeshe.
Dadangu usifanye hivyo. Unajua bwana, mimi ukinifanyia hivyo utanikosea mimi mtoto wa kiume, afu njia yangu ndogo sana, watapitia wapi rafiki yangu? Sikiza nikwambie cha kufanya. Wewe chukua hii. Alafu mimi hiyo 3,500 nitakufanyia mpango dadangu, utaipata bwana, usifanye hivyo.
Yaani wewe. Yaani sasa sikia nikwambie, ili bado halijaisha. Siku nyingine ukija hapa uje umejipanga. Sasa unaniletea ujinga wako hapa. Naomba toka. Toka!
Kesho tena.
Nyoko nyoko, toka hapa. Muone mikumbitu yake kama mswaki wa jiti. Watu wengine sijui wakoje jamani. Yaani mimi jamani jinsi nilivyojishaua hapa. Mtu yesha mimi na mimi.
Oh, bwana Mbogo, Mbogo kama Mbogo. Eh? Kali ya sekondari, mwanangu mwenyewe. Ah. Baba umepoa. Vipi lakini? Hii hapa. Ah, vipi una kipande cha ndimu mdomoni nini? Sikuelewi. Mbona kinyonge sana ndugu yangu? Vipi? Au student ka? Ila wewe mbaya. Vipi wife lakini anaendeleaje?
Namuulizia mke wangu, si ndio?
Ushaanza mambo yako, ushaanza ndugu yangu. Nini shida?
Oh, nisikilize sawa? Mke wangu namuulizia mke wangu kwamba anaendeleaje. Na ni kwamba yani unanichora. Au sio mzee? Eh? Unanichora mzee.
Sasa mimi kuchati na mke wako shida iko wapi? Sina mjulia hali.
Na mimi pimbi yani. Una chati na mke wangu, eh? Nimekuta meseji au sasa hivi unaambia kwamba eti oh wife ni oya mzee.
Namjulia hali kama shemeji yangu, kama mgonjwa wangu. Sasa mimi sijaona ubaya wote katika hilo.
Dokta, nishajua. Huko na kuelekea sio pazuri.
Ndugu yangu unafeli.
Nisikilize kwanza mzee. Yaani kwamba nakuhakikishia huko na kuelekea sio pazuri. Mzee, tutagombana. Kama unataka kumpa taarifa kuhusu mimi na mwanafunzi yule, mzee tutagombana. Tena ugomvi sio mdogo. Ninavyokuona kabisa huko ndiko kunakoelekea. Sasa kabla hatujafika huko tutaongea kiume mimi na wewe.
Hivi bro unanionaje? Hivi unanichukuliaje? Afu inaonekana umguu ulikuwa unakuja kwangu, sio? Sasa naona unaanza kuvuka mipaka. Unatoka huko na watoto wako wa sekondari, watoto wa msingi, unaletea upuuzi wako kwangu mimi. Oya, bro, mimi nakuheshimu unajua. Yaani nakuheshimu afu nakuheshimu na kuheshimu tena. Sawa? Kaa kwenye mipaka yako, shika nafasi yako. Bro, step zako zije taratibu hizo. Oya, oya. Shenzi nini?
Umemaliza.
Oya, chukua round wewe. Wewe vipi mshamba?
Njoo basi tukaongelee huku ndani jamani.
Kwani hayo maongezi ambayo hatuwezi kuongea hapa mpaka tuingie huko ni maongezi gani?
Aha, Madina. Eh? Njoo tuongee hapo, tunakasa uwazi watu wengi hapa. Eh? Tusiongee, twende tukaongelee humu.
Mimi naona tu bora tungeongelea hapa. Hata hivyo hakuna watu.
Sawa Madina. Sawa. Unajua Madina, yani kiukweli kwanza ni karembo. Ah, kiukweli Madina wewe ni karembo. Eh? Yaani kiukweli mama yako alivyomfunda mke wangu, natumaini ni wewe kakufunda zaidi ya mke wangu. Hmm? Kwa sababu zipi? Yaani mke wangu kiukweli kwanza hata simuelewi siku hizi. Yaani sina hata hisia naye kiukweli. Eh? Yaani hata zile amsha mke wangu hana. Eh? Kwa sababu unajua yani kule kufundwa kwake tofauti kabisa. Ila natumaini mama yako alivyo kufunda wewe ni zaidi kabisa. Ndio maana yani najikuta tu Madina naanza kukuelewa, eh?
Yaani Najitahidi kukuelewa lakini bado sijakuelewa. Sijui unamaanisha nini.
Haina shida, mimi mtoto wa kiume au sio? Acha nifunguke tu. Yaani kiukweli Madina, yani kila nikikutizama, eh? Yani una future. Yani kiukweli yani nina future na wewe. Yaani naona kama ni wewe ni wife material. Yaani una sifa zote za kuwa na mimi. Yaani una njia zote. Yaani nasema nikikuweka kwenye ile nyumba yangu pale, kiukweli Madina wewe ni mkali. Sije kuona wanawake wakali kama wewe. Yaani kabisa na hapa. Madina wewe ni peace. Yaani wewe unafaa kuwa wife material wangu. Ila yule mke wangu yule hamna kitu. 100% mke wangu yule hamna kitu. Ndio maana nataka tu tuachane. Kwa sababu gani unajua nini Madina? Madina mimi nakupenda.
Unasemaje wewe? Ha? Yaani umenikokota kote huko unanileta sijui nilijua unakuja kuniambia nini. Kumbe unaniambia wewe upumbavu wewe. Hivi unajua ni jinsi gani mimi nakuheshimu wewe? Ha? Unajua ni jinsi gani naheshimiana na mke wako? Yaani umefikiria nini kuja kunitamkia maneno ya kipuuzi kama hayo? Sikiza nikwambie. Mimi mwenzio mshipa wa mapenzi ulisha katika kitambo sana. Yaani sina hisia na mwanaume aina yoyote. Kwa hiyo neno unaoniambia ni sawa sawa unaivuruga akili yangu. Unataka kujua upande wangu wa pili eh?
Sasa kama mshipa wa mapenzi umekatika, mimi naunga na super glue, super patex, unyama mwingi yani kwa nini usiingie kwenye hisia na mimi? Eh? Mimi naunga mshipa wako wa mapenzi, mimi naunga fresh tu. Kama hisia zipo. Hata wanasema kama mapenzi hisia, sasa mimi hisia zako mimi nitazirudisha.
Kelele mbogo. Yaani sikutegemea kama utakuja kunivunjia heshima. Nilikuheshimu kabisa kama anko wangu, kama ni mjomba wangu, yani kama ni baba yangu mdogo. Kwa nini lakini umeamua kuja kunitamkia maneno ya kipumbavu kama haya? Eh? Yaani umejifikiria nini kuja kunitamkia maneno ya kipumbavu? Yaani jinsi ulivyo na yani hufanani kabisa. Una mke mzuri, una ndoa yako. Kwa nini usitulie na mke wako? Unahangaika nini we baba?
Sawa, mimi na mke mzuri lakini sasa wewe mzuri zaidi yake.
Sitaki, nimesema.
Madina, nibu.
Wewe umenitumia na umenifanya daraja ukapita. Moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia. Kwa maana mie ndo mjinga wa hili penzi lako. Haya, umeniroga kitu gani?
We mshenzi nini? Eh? Hivi we nimekwambiaje? Nilikwambiaje? Eh? Umefuata nini hapa?
Dokta, unajua mimi nakupenda sana, siwezi kuishi bila wewe.
Hivi unajisikia unachokiongea binti? Nishakwambia sikupendi, sikuhitaji, sikutaki na nakuchukia. Sijakufuata wewe. Pale nimemfuata dadako Madina.
Dokta, usinifanyie hivyo. Dokta, mimi siwezi kuishi bila wewe. Siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana. Nakupenda sana mwenzio, nini huruma, nakupenda.
Hey, hey, hey. Hey. Dada, nikwambie kitu. Kaa kwenye mipaka yako. Kaa kwenye mipaka yako. Afu tazama sura vizuri. Wewe, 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 wewe.
Dokta, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda. Yaani wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Yaani sijawahi kupenda kama ninavyokupenda. Dokta, mimi nakupenda sana. Nakupenda mwenzio. Nakupenda.
Wewe, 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 wewe. Hivi unaelewa? Sikutaki, sikupendi wala sikuhitaji. Mwana haramu ya habisi bin kichefuchefu wewe. Shenzi.
Nimempa thamani, nimempa kila kitu mimi, nimebakiza roho yangu. Kama alikuwa nipendi mimi, angeniambia tu mapema kuliko kuniadhibu mimi mpaka nashindwa kusema. Ukiwa na pesa tabu, naadhibiwa kisa mapenzi. Ukiwa masikini tabu.
Shoga Inabidi tuende mtaa mwingine tukamwangalie.
Tena. Awe mimi unipeleke kwa kweli. Huko. Huko. Wewe kutwa nzima tunatafuta mtu mzima nafikiri mtoto mdogo. Yaani sisi tunaumiza vichwa vyetu tokea asubuhi hatujatia kitu chochote mdomoni. Yaani angalia jinsi nilivyochanganyikiwa mpaka sijui nimeshindwa kuvaa. Hata ustazi wangu mwenyewe tokea alipoondoka. Sijawahi kustuka kama nilivyostuka kwenye ndugu yako. Kweli hivi tokea asubuhi. Sasa hivi tuna mtaa tukamwangalie. Yule ni mtu mzima hivyo. Yaani sisi tunajihangaisha hapa tunajitia na pressure juu. Mwenzetu ipo guest anajujika. Si unaelewa? Hey.
Kwa shoga yangu kwenye hili ndo unanikataa. Lakini wewe matatizo yako na ustazi wako unaniletea, si ndio?
Sawa, niko nakuletea matatizo ya ustazi wangu. Lakini sija kukutoa winji winji tokea asubuhi mpaka saa hizi. Wewe mwenyewe unatakiwa uangalie jamani, uwe na huruma na mimi. Sawa shoga yangu, kwenye shida na lala, lakini katika hii ndugu yangu utanisamehe. Kwa sababu tokea asubuhi nakaza kuzunguka bila sidilia. Nakaza kuzunguka kumtafuta mtu mzima. Mtu ndio yako mwenyewe unamjua, ana vihuku kutokea miguuni mpaka masikioni. Mdangaji konki. Sasa hizi kwa guest, wewe tunajitia pesa juu kama tembea kingo cha albino kwenye mkoba. Ah.
Ndugu yangu, tuheshimiane. Mdogo wangu mimi sio mdangaji, umenisikia? Tena ukome.
Ama kweli damu sio kuliko maji. Wewe leo hiyo uone madhaifu ndugu yako. Uyaoni kabisa? Yaani ujika ndio kama kijiji kizima hiki. Sio watoto, sio watu wazima, wazee mpaka na mvizao wanakaribia kufa kesho na kamaliza wote. Leo hii uoni? Haka? Nipishege mie. Mambo mengine mnipunguzie. Nende nikapumzike. He, na manyonyo yangu kija kabla nimeondoka na elio.
Omo. Omo.
Eh, nani?
Ah, toka nje ndugu yangu.
Sister. Safi tunakwaje?
No.
Sema nimechoka choka hapa, nimejisikia hivi mwili wangu na uchovu uchovu hivyo nikaamua nipumzike hivi mapema.
Ah, poa. Mimi na ujumbe wako tu hapa, nimeamua nikuletee. Kutoka Tunduru kwa mama, kaniambia nije nikwambie.
Ah, mama akakubali kuuza shamba?
Ndugu yangu wewe. Yaani kiza kumkaa shamba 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 shamba.
Kivipi yani basi kweli?
Ujumbe niloleta hapa. Umeolewa mwanamke.
Sijasikia. Unasema?
Hujanisikia udharau. Wewe unataka mwanamke?
Hivi nyinyi mnanitafutia nini mimi? Wewe na wewe Mazeli kitu gani mnanitafutia mimi? Yaani sasa pashafikia saizi panipa kunitafutia mke eti kwamba mshapitisha taratibu zenu huko mnietee hivyo tu yani kizuge kizuge. Kwa lipi yani? Yaani sijaelewa juu yani kivipi? Afu mimi sina shida mwanamke zaidi ya Mariamu. Inawezekanaje mtu akae yani mwanamke tu hivyo tu yani kivipi yani mbona sielewi?
Mama amekuolea mwanamke anakuja hapa kesho. Yaani leo kaanza safari kesho asubuhi yuko hapa.
Sister, hebu sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani huo muda sasa hivi kwanza mambo sina naye kabisa. Nijua hujajua kwa hapa utafika utaelekeza mazingira ya shamba maza kakubali usha nini ile nini unafika hapo naelekeza habari za maza sijui mwanamke. Oya, sikia nikwambie sister. Sihitaji mwanamke ambao kutoka sijui Tunduru sijui wapi, sina huo muda. Sister, mimi ndoto zangu Mariamu. Mariamu mimi nampenda. Mariamu ndo mambo yangu. Mariamu ndo ambaye ana kila kitu ambacho kunipatia mimi. Mariamu ndo ana kila kitu ambacho akinipa mimi nitarizika. Sio vitu ambavyo mimi nashindwa kuvielewa. Oya, mimi sihitaji kabisa dadangu. Yaani sihitaji, yani sihitaji kuhusu huyo mwanamke.
Mariamu muoe na huyo mwanamke atakuja na utamkubali. Naomba kesho usiende kazini, usiende kwenye mizunguko yako. Naomba kesho kuna mgeni anakuja.
Kesho naenda kazini. Na sina muda wa kwenda kumsubiri.
Ndio nishakwambia mwanamke anakuja na umsubiri.
Ondoka bwana. Mwanali kule. Mwasali wewe kwa ngasa kae njoo ndo manyika nne. Mimi na wewe mwanamke leo muhitaji. Sio mnaona tu babundi babundi. Huyo mwanamke kama anakuja hapa nitamtafutia huko afanye kazi za ndani au alime mabustani huko. Wewe na nitakupiga kisu na nitakataa ndugu wote. Bila alifake.
Umelala hapa. Alafu si mimi umeenda Zanzibar. Imekuwaje sasa na ukuta hapa? Alafu unajua mimi sikuelewi mume wangu. Yaani tokea tukio imetokea ni sikuelewi, umebadilika sana. Basi wewe amua chochote tu ili mimi nikae nikijua. Kuliko hivyo unanyamaza lakini haongei chochote, mara unaondoka urudi nyumbani. Sasa nakukuta hapa nje. Tafikiri mlani sio kwako lakini mume wangu.
Bunga. Bunga.
Abe.
Bunga. Nakuita mara tatu. Bunga, sababu kubwa ya kukuoa wewe unaijua? Sababu kubwa ya wewe kuwa mke wa pili unaijua? Bunga, nilikuchukua kama mke wa pili nikiwa na maana kwamba yale maumivu niliyopata kwa mke mkubwa ongeza kuyapooza. Yaani na maana kile kidonda ambacho kilichokuwa ndani ya moyo wangu wewe ungeweza kukituliza na kukipoozesha, lakini matokeo yake wewe ndo kwanza ukazidi kukiumiza. Mke mkubwa nilimuoa vizuri kwa ndoa nzuri sana, lakini alichonifanyia akanisaliti, tena mbaya zaidi kabeba mimba ambayo sio ya kwangu, kabeba mimba ambayo mimi sihusiki na ile mimba, nikiwa na maana kwamba nimekuchukua wewe uzibe ile pengo. Lakini wewe cha ajabu, nimekuja kukutana vitu vya ajabu kabisa kwako. Alafu yule si rafiki yako, yule si mwalimu mwenzio. Ulitegemea kwamba mimi niongee nini kwako? Kwa lile fumanizi unategemea ningeongea nini kwako? Kitanda sasa hivi kinanuka janaba, na ulivyokuwa ni mpumbavu umefanya uchafu wako, nikakufulia nguo zako. Okay. Asante sana kwa yote. Neno usaliti ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa sana, lakini ndani yake lina maumivu makali sana. Lakini bado nakupenda sana. Bunga, kumbuka mimi katika swala la usaliti huwaga ni adui sana kwangu. Kumbuka hata yule mwanamke ambaye umemwona mke mkubwa kwako, kuna wanawake nyuma walipita wawili, lakini kila mmoja aliyenisaliti kiama chake alikiona. Sasa chagua mawili katika hizo adhabu ninazokupa. Siwezi kusema adhabu gani, ila utakubali kunyoa ama kusuka katika hizi adhabu.
Wewe umenitumia na umenifanya daraja ukapita, moyo wangu mimi ni mpodo, msumari umeugonga. Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia, kwa maana mie ndo mjinga wa hili penzi lako. Haya, umeniroga kitu gani? Wakutona niumiza, najifanya sioni na cheka cheka. Wallahi nimekumbwa na nini, imeniponza nyama raini tena ya ulimi.